Jean Beleke Othos ni nyota raia wa Kongo. Nyota huyu kwa sasa ana umri wa miaka 21 akiwa amezaliwa April 17 mwaka 2001. Tetesi na taarifa mbalimbali zinasema nyota huyu anaweza kuwa usajili wa kushtua kunako klabu ya Simba na nikiri ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Sasa ili ujue kwa nini nakwambia ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa, basi jitahidi kuangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nitakuwa nikikupa undani wa nyota huyu, maisha yake ya soka pamoja na ubora wake. Vile vile ni kuombe wewe ambaye umeingia kwenye chaneli yetu kwa mara ya kwanza ufanye kusubscribe ili usipitwe na video zetu punde tu tunapozitoa. Jean Beleke alianza maisha yake ya soka rasmi katika klabu ya Jeunesse Sporting de Kinshasa au kwa jina maarufu JSK mnamo mwaka 2017 akiwa na umri mdogo wa miaka 15, akicheza soka lake katika timu ya vijana ya klabu hiyo, na kutokana na uwezo wake alifanikiwa kupandishwa timu ya wakubwa mnamo mwaka 2018. Na hapo ndipo alipotambulishwa rasmi katika ligi kuu ya DR Congo kwa mara ya kwanza kwenye historia yake. Hiyo ilikuwa msimu wa 2018-19. Msimu wake wa pili ambao ni msimu wa 2019-20, Jean Beleke alianza kuonyesha wadau wa soka wa Kongo makali yake baada ya kuibuka mfungaji bora wa klabu hiyo pamoja na ligi ya Kongo baada ya kufunga mabao 9 katika michezo 14 pekee, huku akifuatiwa na mshambuliaji wa DC Motema Pembe kwa wakati huo Dak Kabangu mwenye mabao 7 pamoja na Joel Mbea wa TP Mazembe na Lufuma Muata wa Blessings ambao wote walikuwa na mabao 6. Hii ilizua mijadala mikubwa nchini Kongo juu ya ubora wa kinda huyo akifanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza ya ligi mnamo mwezi Desemba mwaka 2020 dhidi ya Blessings FC katika mchezo uliomalizika kwa JSK kupata ushindi wa mabao 3-1, huku bao moja la Blessings likiwekwa kambani na Christopher Samangwa. Katika mchezo huo nyota huyo aliibuka nyota wa mchezo na pia kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba. Ubora wa nyota huyo ulimfanya kuwa miongoni mwa nyota walioitwa kwenye kikosi cha CHAN, lakini pia alijumuishwa na kocha Claude Loboko katika kikosi kilichokuwa kikijiandaa na michuano ya CECAFA wenye umri chini ya miaka 23 mnamo mwezi Juni mwaka 2021. Ilipotimu Januari 21 mwaka 2021, Jean Beleke Othos alijiunga rasmi na klabu ya TP Mazembe kwa mkataba wa miaka 5 na kuanza rasmi kuvaa jezi ya miamba hiyo. Kinda huyo alibeba matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Mazembe waliokuwa na imani kubwa sana kwa nyota huyo, wakimuona kama mrithi sahihi wa Jackson Muleka aliyetimkia barani Ulaya. Ndani ya miezi yake 10 ya mwanzo, nyota huyo alifanikiwa kufunga mabao 16 na kushinda tuzo ya mfungaji bora akimzidi Fiston Mayele aliyekuwa na mabao 15 msimu wa 2020-21 na hivyo kuzidi kujizolea mashabiki. Nyota huyu aliwahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini mnamo mwezi Januari mwaka 2021, ambapo miamba hiyo ilikuwa tayari kulipa kiasi cha dola 300,000 ambazo ni zaidi ya milioni 990 za Kitanzania ili kumnasa. Hii ni kwa mujibu wa Premier Soccer News, lakini nyota huyo aliipiga chini ofa hiyo na kujiunga na klabu ya TP Mazembe. Ila msimu wa 2021-22 Beleke alishindwa kuendeleza moto wake kutokana na kukosa muda mwingi wa kucheza, kwani kocha Mfaransa Frank Dumas alikuwa akiwaamini zaidi Adam Bosunzali pamoja na Jafet Kitambala katika safu ya ushambuliaji na hivyo kupelekea kushindwa kuonyesha uwezo wake. Hivyo kujikuta akisota benchi katika michezo mikubwa ikiwemo mchezo wa mchujo kati ya Mazembe na Marumo Gallants FC ya Afrika Kusini katika michezo yote miwili iliyofanyika tarehe 25 Novemba mwaka 2021 na tarehe 5 Disemba mwaka 2021 pamoja na AS Otoho ya Cameroon mwezi Desemba mwaka 2022. Nyota huyu alitolewa kwa mkopo kunako klabu ya Nejmeh Sports Club ya nchini Lebanon mnamo mwezi Agosti mwaka 2022, hivyo hakuanza msimu wa ligi na klabu hiyo wala kujumuishwa katika kikosi kilichokuwa kikijiandaa na michezo ya CAF. Akiwa na Nejmeh Sports Club amefanikiwa kucheza michezo 11 sawa na dakika 519 akifanikiwa kufunga mabao matatu na kutoa pasi moja ya bao na hivyo kuchangia upatikanaji wa mabao 4 hadi sasa. Katika michezo yote aliyoanza, timu yake ilifanikiwa kushinda michezo 7 ikitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Jean Beleke alifunga bao la maamuzi dhidi ya Salam Gharka dakika ya 94 ya mchezo akiisaidia timu yake kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Nyota huyo amerejea kunako klabu ya TP Mazembe baada ya mkopo wake na Nejmeh Sports Club kumalizika mnamo Desemba 30 mwaka 2022. Nyota huyo ni mshambuliaji wa kati mwenye uwezo mkubwa sana wa kufunga.
Ikumbukwe ndiye nyota aliyefunga bao pekee katika mchezo wa kirafiki wa kuadhimisha kilele cha Simba Day tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Beleke ana kasi na ana nguvu ya kukabiliana na walinzi. Licha ya umbo lake na ufupi wake, lakini ni mshambuliaji hatari linapokuja swala la kushambulia mipira ya vichwa. Mara nyingi nyota huyo akiwa anakabiliana na mlinzi kwenye 1v1 anakuwa mwepesi na ni ngumu kumchunga. Pia ana uwezo wa kutoa shinikizo kuanzia eneo la mpinzani na kulazimisha makosa kwa safu ya ulinzi. Asilimia kubwa ya mikimbio yake huifanya katika boksi la timu pinzani, hivyo anafaa kucheza kama mshambuliaji mlengwa au target man. Kama Simba watamsajili itakuwa ni dili bora sana kwao kutokana na umri wake na uwezo wake alionao. Pia ni uwekezaji wa muda mrefu, na faida kubwa zaidi ni kwamba atatumika katika michuano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki na kutamani kufika mbali. 255 Football tumemaliza kukudadavulia kwa undani kuhusu nyota huyu. Kilichobaki ni wewe kutoa maoni yako kama anafaa kutua kunako klabu ya Simba au la. Mbali na hivyo, usiache kusubscribe ili usipitwe na video zetu zinazofuata. Asante, asante, asante.